Migogoro hii inaletwa na wenye viti wa vijiji na wakati mwingine madiwani wenzangu wakatajwa. Diwani anataka kuongeza eneo la kupigiwa kura, mwenyekiti anataka kupata eneo la kumuuzia jamaa mwingine, kwa lazima atagombana upande, yeye anataka kazi kuuza tu, kuuza tu, kuuza tu maeneo. Mheshimiwa DC, au wanaouza ardhi bila kibali cha halmashauri wachukuliwe hatua kali sana, wanatuingiza kwenye migogoro isiyokuwa muhimu. Na siku ile madiwani wenzangu niliwaambia msijiingize sana kwenye mambo ya kukatakata mipaka. Hii mipaka ipo, ishachorwa, ramani zipo. Sasa wewe ukisema bwana hapa mpaka najua uko hapa, huo si uelewa wako tu wa hovyo, uelewi. Sasa ndio unaeleweshwa kwamba mpaka unaishia hapa. Siku ya kusoma matokeo nitakuja na mimi mwenyewe. Kama kuna mtu anataka kubisha nitamuona siku hiyo hiyo. Mpaka mimi nakuja na ramani zipo. Huu mkoa ulikuwa kwenye mkoa kabla hujagawanywa Manyara na Tanga na Arusha. Kulikuwa na ramani inagawa mikoa hiyo. Haibadiliki, ile ile mipaka ile ile. Huwezi kuibadilisha tena kwa sababu siku Manyara mpya basi inakwenda mpaka Kilindi mjini, haiwezekani. Au ukasema kwa sababu sasa Kilindi imekuwa mpya basi wilaya yetu ya Kilindi inakwenda mpaka Kiteto ndani, haiwezekani. Mipaka ya kimkoa iko vile vile. Na tulipokuja kuukata mkoa, ya tuliposema mkoa huu tunataka eneo fulani la wilaya liwepo, tunajua kabisa kwamba kulikuwa na wilaya kubwa eneo hilo, lakini tumeigawa wilaya hiyo, tumepata wilaya mbili. Kwa hiyo mpaka ambao unaweza kugombaniwa labda huko ambao tunaukata sisi, lakini haiwezekani kwa sababu hata kata zipo na mipaka ya kata ipo. Tunagombania nini? Tuache sisi viongozi, tuache tabia ya kuwaingiza wananchi kwenye migogoro isiyokuwa muhimu. Niliwaambia siku ile, hazuiliwi mwananchi wa Kilindi kwenda kulima Kiteto, wala mwananchi wa Kiteto anaishi huku Kiteto kwenda kulima kinani, kwenda kuja kulima Kilindi. Hakuna anayezuiliwa. Sisi wote wa Tanzania. Tulisema wewe wa Kiteto unakwenda kuomba huko kulima, nenda tu kwa mwenyekiti wa kijiji, mwambie bwana, mimi kule kwangu sina ardhi, naomba nataka nipate eka 2 3 nilime. Kama ni eka 2 3, mwenyekiti wa kijiji na kamati yao, sasa jamani, tumepata mgeni hapa, anataka kuja kulima hapa, tumpe hapa alime hapa, basi ni mwenzetu, basi maisha.